Well, ligi inazidi kukua na tunaona thamani ya ligi yetu inavyozidi kusogea mbele. Hapo niko na Kachero na Ramadhani Mbwaduke. Na Kachero hapa ameshika mpira ambao umebuniwa na kutengenezwa na Watanzania. Just Fit Gear ndio ameubuni mpira ambao utatumika katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mimi kazi yangu kama kawaida Kachero, wewe umeushika mpira na thamani ya ligi yetu jinsi inavyokwenda, unauonaje na unadhani hiki ni moja ya vitu ambavyo vinaongezea thamani ligi yetu kwa Watanzania kupata nafasi hiyo?
Kwanza kuna neno hapa limeandikwa Quality Pro, yaani maana yake kiwango cha ubora ni cha kiwango cha kimataifa. Hiki ndio kiwango cha juu cha ubora wa mipira ambayo FIFA wanaitambua. Imagine huo mpira upo kwenye ligi yetu ya Tanzania, Ligi Kuu NBC. Quality Pro ndio kiwango cha mpira huu. Lakini nimeishika hapa haya material ambayo yametengenezewa hapa, nimeyasoma. Nimeambiwa yana uwezo wa kuruhusu mpira huu kuchezeka wakati wa maji. Yaani maji yakitua hapa yanateleza, mpira unabaki kama ulivyo. Zamani imezoeleka mipira mingine ikiloa yale maji yanaakisi ngozi, unakuwa mzito, huwezi kuupiga.
Control chumba la sebule inakuwa.
Na hata ukiupiga kichwa hivi unaumia kwa sababu mpira unakuwa una ujazo wa ziada. Lakini huu kwa gramu ambazo FIFA ameuangalia zaidi ya 200 na kitu, ndio standard, ndio kiwango cha mpira. Size yake ni namba 5. Wanacheza wachezaji kuanzia under 18 na kuendelea. Kwa hiyo ligi kuu kuwa na mpira kutoka Just Fit wa kiwango hiki cha ubora ni standard ya juu kabisa ambayo tuna, maana yake unaweza kutumia kwenye mashindano yoyote ya kimataifa huu mpira, lakini unao upo kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sio tu ubora wa timu, lakini hiki ndio kionjo chenyewe. Nakumbuka kocha wa Arsenal Mikel Arteta, kuna mechi alipoteza akasema nimefungwa kwa sababu wachezaji wangu wameshindwa kuendana na mabadiliko ya mpira ambavyo unaopiga. Lakini huu kwa sababu umeandaliwa kimataifa na ni quality pro, mtu yote anavyopiga ndivyo unavyoenda. Haupei kama ambavyo unaosema unaupiga kulia afu wenyewe unakata kona kwenda hivi, hapana. Huu unaenda the way ambavyo wewe umeutuma. Kwa hiyo ni ustadi wako tu ndio ambao utaufanya uendelee kuenjoy mpira huu kutoka Just Fit. Nawapongeza sana Just Fit, huu mpira na kweli una fit. Yes.
Mtaalamu wa hizi kazi. Small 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 details. Small small details. Maana tumemwaga details hapa. Small small details zinaendana na nini kwenye ligi yetu na kile ambacho tunakiona alichozungumzia Abissay na sasa kuweza kwa Watanzania wenyewe acha kubuni tu, lakini kwenda kutengeneza quality ambazo zinatakiwa kimataifa katika vitu ambavyo vimetengenezwa na makampuni mengine makubwa ambayo yameendelea kuwepo duniani.
Kinachonifurahisha kuliko yote ni vijana wa Kitanzania kuchangamkia fursa kwenye mpira wao, ligi yao. Ligi Kuu Tanzania Bara, Pato na Kachero, ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa viwango vya CAF. Mashirikisho mengine kama shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, ligi kuu Tanzania Bara huwa mpaka nambari 4 kwa ubora barani Afrika. Sasa kuwa na ligi yenye hadhi ya namna hiyo, maanake kuna fursa zinajitengeneza, na katika kuendana nayo unagundua fursa hii ni vijana wa Kitanzania, wabunifu wa Kitanzania wanakuja na jambo ambalo tumezoea, mpira kama huu wa viwango hivi Kachero, uliotoka kuelezea, tumezoea majina makampuni makubwa makubwa, lakini leo hii Just Fit, vijana wa Kitanzania na ubunifu wao, na leo hii ndo maana unaona humu kila kitu decorations nini za Kitanzania. Nafahamu vizuri kwenye small small details, mpaka kwenye design yake haijahusisha watu wa nje, ni Tanzania. Si ndio? Sasa mwisho wa siku maana yake ni nini? Kwamba mpira wa miguu zile athari zake chanya za kiuchumi zinazidi kusambaa. Kwanza tunaburudika zaidi kwa sababu ukiwa na mpira bora, mpira mzuri wa kiwango alichokielezea Kachero, maana yake tuna uhakika wa kupata kilicho bora uwanjani. Lakini ukienda kwenye uchumi, kila mechi unaoishuhudia mpira unaotumika umezalishwa kutokana na kampuni za Kitanzania, vijana wa Kitanzania, maana yake kile kinachopatikana kupitia mpira wa miguu mwisho wa siku kinasambaa katika matumizi mengine, katika watu wengine ambao pengine wafuatilii mpira wa miguu watanufaika kutokana na hili. Mechi za ligi kuu zikienda kama zilivyo ni mechi 240 kwenye kanuni, maana kuna klabu 16, mechi 30 30. Kila mechi mpira unaotumika haujatoka kwingine kokote, ume originate, umetokea Tanzania. Na hili kwa kumbukumbu zangu zinaniambia kwa miaka karibuni au kwa muda mrefu kuwa na mipira inayochezewa iliyozalishwa kutokana na ubunifu wa Kitanzania ni jambo la kipekee sana. Maneno ni mengi, lakini cha msingi tu kongole kwao Just Fit. Kama ndani yake kuna wabunifu ambao au washiriki katika uundwaji wake, kuna wanawake, tunatumia neno hongera. Kwa wanaume kongole, maana ni moja tu, Kwenye pongezi Pato.
Na TFF yenyewe.
TFF, bodi ya ligi, mamlaka za mpira wa miguu wanastahili pongezi zaidi kwa sababu wamekubaliana na wazo la vijana wa Kitanzania, wakaridhika kwa kuangalia viwango vya ubora vyao, lakini pia vya kimataifa kwa mwongozo wa FIFA. Lazima nao wapongeze, kwa sababu vinginevyo ilikuwa rahisi sana kwa kiwango kilichofikia cha Ligi Kuu Tanzania Bara, TFF, bodi ya ligi wakishirikiana na wadau wao Azam Media, NBC na wengineo, maana yake ingekuwa rahisi kuwakwepa vijana wa Kitanzania, ukachukua majina mengine makubwa makubwa ambayo yanahusisha wasiokuwa wa Tanzania, ukaweza kujustify kwa sababu ya kiwango cha ligi ilipofikia. Lakini mwisho wa siku walipowapa fursa vijana wa Kitanzania, walipoona ubora wake wao superb, wakakubaliana hii ni dili kubwa, kwa sababu kuona ligi kuu miongoni mwa ligi kuu bora barani Afrika, mpira wake, maana ndo core business katika football, kile cha msingi chenyewe kinahusisha moja kwa moja wa Tanzania. TFF wanastahili pongezi sana hakika.
Ni Kachero huyo, Abissay Steven Jr pamoja na Ramadhan Mbwaduke, mzee wa Stats Mbwaduke Stats wakigusia hayo. Kumbuka kwamba sambamba na hili tayari waamuzi wote nchini Tanzania nao wameondokana na ile kadhia ya kutafuta uniform za kuchezeshea, nao safari hii wanavalishwa na Just Fit Gear. Ni hatua kubwa katika ligi yetu, bado tunasonga mbele sote pamoja. Wengine anakuwa ni kama mpira wa kikapu vile, kama basketball hivi una swing. Ligi inazidi kukua na tunaona thamani ya ligi yetu inavyozidi kusogea mbele. Hapo niko na Kachero na Ramadhani Mbwaduke, na Kachero hapa ameshika mpira ambao umebuniwa na kutengenezwa na Watanzania. Just Fit Gear ndio ameubuni mpira ambao utatumika katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mimi kazi yangu kama kawaida Kachero, wewe umeushika mpira na thamani ya ligi yetu jinsi inavyokwenda, unauonaje na unadhani hiki ni moja ya vitu ambavyo vinaongezea thamani ligi yetu kwa Watanzania kupata nafasi hiyo?
Kwanza kuna neno hapa limeandikwa Quality Pro. Yaani maana yake kiwango cha ubora ni cha kiwango cha kimataifa. Hiki ndio kiwango cha juu cha ubora wa mipira ambayo FIFA wanaitambua. Imagine huo mpira upo kwenye ligi yetu ya Tanzania, Ligi Kuu NBC. Quality Pro ndio kiwango cha mpira huu. Lakini nimeishika hapa haya material ambayo yametengenezewa hapa, nimeyasoma. Nimeambiwa yana uwezo wa kuruhusu mpira huu kuchezeka wakati wa maji. Yaani maji yakitua hapa yanateleza, mpira unabaki kama ulivyo. Zamani imezoeleka mipira mingine ikiloa yale maji yanaakisi ngozi, unakuwa mzito, huwezi kuupiga.
Control chumba la sebule inakuwa.
Na hata ukiupiga kichwa hivi unaumia kwa sababu mpira unakuwa una ujazo wa ziada. Lakini huu kwa gramu ambazo FIFA ameuangalia zaidi ya 200 na kitu, ndio standard, ndio kiwango cha mpira. Size yake ni namba 5. Wanacheza wachezaji kuanzia under 18 na kuendelea. Kwa hiyo ligi kuu kuona mpira kutoka Just Fit wa kiwango hiki cha ubora ni standard ya juu kabisa ambao tuna. Maana yake unaweza kutumia kwenye mashindano yoyote ya kimataifa huu mpira, lakini unao upo kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sio tu ubora wa timu, lakini hiki ndio kionjo chenyewe.
Small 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 details. Small small details. Maana tumemwaga details hapa. Small small details zinaendana na nini kwenye ligi yetu na kile ambacho tunakiona alichozungumzia Abissay, na sasa kuweza kwa Watanzania wenyewe acha kubuni tu, lakini kwenda kutengeneza quality ambazo zinatakiwa kimataifa katika vitu ambavyo vimetengenezwa na makampuni mengine makubwa ambayo yameendelea kuwepo duniani.
Kinachonifurahisha kuliko yote ni vijana wa Kitanzania kuchangamkia fursa kwenye mpira wao, ligi yao. Ligi Kuu Tanzania Bara, Pato na Kachero, ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa viwango vya CAF. Mashirikisho mengine kama shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, Ligi Kuu Tanzania Bara huwa mpaka nambari 4 kwa ubora barani Afrika. Sasa kuwa na ligi yenye hadhi ya namna hiyo, maanake kuna fursa zinajitengeneza, na katika kuendana nayo unagundua fursa hii ni vijana wa Kitanzania, wabunifu wa Kitanzania wanakuja na jambo ambalo tumezoea, mpira kama huu wa viwango hivi Kachero, uliotoka kuelezea, tumezoea majina makampuni makubwa makubwa, lakini leo hii Just Fit, vijana wa Kitanzania na ubunifu wao, na leo hii ndo maana unaona humu kila kitu decorations nini za Kitanzania. Nafahamu vizuri kwenye small small details mpaka kwenye design yake haijahusisha watu wa nje, ni Tanzania. Si ndio? Sasa mwisho wa siku maana yake ni nini? Kwamba mpira wa miguu zile athari zake chanya za kiuchumi zinazidi kusambaa.
Kwanza tunaburudika zaidi kwa sababu ukiwa na mpira bora, mpira mzuri wa kiwango alichokielezea Kachero, maana yake tuna uhakika wa kupata kilicho bora uwanjani. Lakini ukienda kwenye uchumi, kila mechi unaoishuhudia mpira unaotumika umezalishwa kutokana na kampuni za Kitanzania, vijana wa Kitanzania. Maana yake kile kinachopatikana kupitia mpira wa miguu mwisho wa siku kinasambaa katika matumizi mengine, katika watu wengine ambao pengine wafuatilii mpira wa miguu watanufaika kutokana na hili. Mechi za ligi kuu zikienda kama zilivyo ni mechi 240 kwenye kanuni, maana kuna klabu 16, mechi 30 30. Kila mechi mpira unaotumika haujatoka kwingine kokote, ume originate, umetokea Tanzania. Na hili kwa kumbukumbu zangu zinaniambia kwa miaka karibuni au kwa muda mrefu kuwa na mipira inayochezewa iliyozalishwa kutokana na ubunifu wa Kitanzania ni jambo la kipekee sana. Maneno ni mengi, lakini cha msingi tu kongole kwao Just Fit. Kama ndani yake kuna wabunifu ambao au washiriki katika uundwaji wake, kuna wanawake, tunatumia neno hongera. Kwa wanaume kongole, maana ni moja tu kwenye pongezi. Pato.
Na TFF yenyewe
TFF, bodi ya ligi, mamlaka za mpira wa miguu wanastahili pongezi zaidi kwa sababu wamekubaliana na wazo la vijana wa Kitanzania, wakaridhika kwa kuangalia viwango vya ubora vyao, lakini pia vya kimataifa kwa mwongozo wa FIFA. Lazima nao wapongeze, kwa sababu vinginevyo ilikuwa rahisi sana kwa kiwango kilichofikia cha ligi kuu Tanzania bara, TFF, bodi ya ligi wakishirikiana na wadau wao Azam Media, NBC na wengineo, maana yake ingekuwa rahisi kuwakwepa vijana wa Kitanzania, ukachukua majina mengine makubwa makubwa ambayo yanahusisha wasiokuwa wa Tanzania, ukaweza kujustify kwa sababu ya kiwango cha ligi ilipofikia. Lakini mwisho wa siku walipowapa fursa vijana wa Kitanzania, walipoona ubora wake, wow, superb, wakakubaliana hii ni dili kubwa, kwa sababu kuona ligi kuu miongoni mwa ligi kuu bora barani Afrika, mpira wake, maana ndo core business katika football, kile cha msingi chenyewe kinahusisha moja kwa moja wa Tanzania. TFF wanastahili pongezi sana, hakika.
Ni Kachero huyo, Abissay Steven Jr pamoja na Ramadhan Mbwaduke, mzee wa Stats Mbwaduke Stats wakigusia hayo. Kumbuka kwamba sambamba na hili tayari waamuzi wote nchini Tanzania nao wameondokana na ile kadhia ya kutafuta uniform za kuchezeshea, nao safari hii wanavalishwa na Just Fit Gear. Ni hatua kubwa katika ligi yetu, bado tunasonga mbele sote pamoja. Wengine anakuwa ni kama mpira wa kikapu vile, kama basketball hivi una swing.